Kwenye laini tuna mtazamaji wetu na tuna mtu wa muhimu sana amekwisha kutupigia simu hapa, na hii ni ya habari kubwa. Kwenye laini, halo.
Halo.
Huyu ni Samueli Fundi kutoka Dodoma.
Halo, ndio Samuel Fundi kutoka Dodoma.
Samueli, uko moja kwa moja mbashara na sauti yako inasikika Eagles Television. Sasa sisi tuko hapa, tuko mbashara kabisa kipindi cha Twende Tukamwone Nabii, na tunayo furaha kuzungumza na wewe siku ya leo. Bila shaka wewe uliwahi kufika hapa kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko, na kuna mengi yametokea maishani mwako.
Ndio.
Uko tayari kutueleza haya yaliyotokea?
Nipo tayari. Pia mimi hapo sio kwamba nishae kufika hapo, pameshakuwa ni nyumbani. Hapa ni kwa baba.
Amen, amen, amen. Samueli,
Hapa ni kwa baba.
tuna hamu kusikia yale yaliyotokea. Sasa tunakuacha huru kwa sababu mtazamaji anasikia sauti yako, lakini sisi tunatamani tu tupate ushuhuda, nini kimetokea maishani mwako mara baada ya kufika hapa.
Ni kwamba kuna kipindi mimi nilikuja nilimleta dadangu hapo.
Ndiyo.
Ndio, nilimleta dadangu akaa anaumwa hapo.
Yes.
Kwa mara ya kwanza. Kwanza niliona kwenye TV, Eagle TV.
Ndiyo.
Nikawa nimehamasika kumleta dadangu, alikuwa anaumwa, alikuwa anaugua mapepo kile ikifika usiku.
Ndiyo.
Nikawa nimemleta hapo kanisani.
Alikuwa anaugua mapepo kila inapofika usiku.
Akawa ndio.
Mtazamaji anataka aelewe kidogo, alikuwa anaugua mapepo, alikuwa na hali gani, reaction gani iliyokuwa inatokea kwake?
Alikuwa yaani ilikuwa ikifika saa 10 za usiku anaamka anaongea peke yake, ni kama mapepo anaongea lugha ambazo hazieleweki.
Ndiyo.
Ndio nikawa nimekuja naye hapo kwa mara ya kwanza. Kwa kweli nilikuwa sipajui hapo,
Sawa sawa.
lakini nilifuata maelekezo kwenye TV na nikapiga simu nikafika mpaka hapo kanisani.
Ndiyo.
Nikawa nimefika, nimepewa maelekezo jinsi ya kuonana na mchungaji na baba,
Ndiyo.
nikawa nimeonana naye,
Sawa sawa.
lakini akawa amemfanyia maombi dada yangu, lakini kwenye ibada akawa amenifanyia unabii mimi,
Akakutabiria.
akanitamkia mimi kwamba mimi ni mtu mkubwa, ni mfanyabiashara mkubwa, ila kuna mambo ambayo yamenizuia,
Ndiyo. Yes.
inatakiwa niombewe. Nikawa nimeombewa na mimi siku hiyo hiyo, lakini dada yangu alipokea uponyaji kwenye hiyo ibada. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 11 mwaka jana.
Mwezi wa 11 mwaka jana.
Mpaka leo hii hajawahi kuugua mapepo tena dada yangu.
Amen, amen. Na kwa historia tu Samueli, jambo hili lilimgharimu muda gani alipokuwa anaugua mapepo? Kwa kauli ambayo unaizungumzia wewe, alikaa na hali hiyo kwa muda gani?
Ni miaka kama mitatu hivi, ila ilikuwa inapona pona, anaenda kwenye makanisa ya kawaida wanamwombea, inafika mahali anatulia, lakini baadaye inarudi tena, baada ya muda kidogo inarudi.
Inarudi.
Inarudi, lakini baada ya kutoka hapo kwa kweli anafanya kazi zake sasa hivi za kawaida kabisa.
Amen, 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 amen.
Ndio, lakini na mimi baada ya kufanyiwa unabii ni kwenye shughuli zangu kwa kweli zimesimama vizuri.
Amen.
Na mwezi wa pili nilirudi kwa mara nyingine mimi.
Yes.
Nikamkuta, kama unakumbuka, alikuwepo mtumishi wa Mungu, alikuwa wa Kenya, yule Msomali.
Chief Adam Haj.
Yes, na mwenzake.
Ndiyo alikuwepo.
Kwa hiyo nilifika ofisini kwa mara nyingine kumwona baba. Kwa kweli niliamua kutoa sadaka ambayo inaniumiza. Yaani unajua sadaka inayouma.
Sadaka inayouma.
Sadaka inayouma, kwa sababu ndivyo tunaambiwa utoe sadaka inayouma. Kwa kuamini nitapata.
Mzungu. Ndiyo, endelea Samuel, endelea.
Na kwa kuamini kwamba nitapata kikubwa zaidi ya hiyo sadaka. Na kweli nilipigiwa simu hapo ya biashara ambayo
Ndiyo.
nilienda kuifanya na nikapata. Kwanza sikio wakati nimetoa hiyo sadaka, maombi yangu ni kwamba nataka gari.
Ndiyo.
Kazi nilivyoambiwa nimeenda kufanya na nimenunua gari. Hapa tunavyoongea nipo kwenye gari yangu.
Amen.
Kwa hiyo hapo ni zaidi ya nyumbani. Yaani mimi nasema hapo ni nyumbani kwetu. Huyo mimi ni babangu wa kiroho.
Ulipokuwa unaombewa ulikuwa umeelekeza maombi yako na kumwambia nabii kwamba wewe unataka gari.
Nataka gari ya kutembelea, akaniambia utapata.
Akakwambia utapata.
Ndio, nikatoa sadaka kwa ajili ya kupata gari na mwezi huo huo nikanunua gari.
Na alikwambia utapata kwa muda gani?
Aliniambia muda sio mrefu utapata gari.
Oh, amen. Kwa hiyo muda sio mrefu utapata gari na mwezi huo huo ukapata gari.
Ndio. Nikapata gari ya kutembelea.
Kulikuwepo na connection au kulikuwepo na akiba uliyokuwa umeiweka ili kupata gari hiyo hapo awali?
Nilikuwa na wazo la kununua gari, lakini nilikuwa na pesa ambayo nilikuwa naweza kununua gari, lakini ningenunua gari ningebaki sina mtaji. Lakini nilivyotoka kanisani nimepata kazi ambayo nilienda kupata hela ya kununua gari, yaani ambayo sikuwa nayo hiyo pesa, sikuwa nayo faida tu, nilinunua gari na ambayo nimenunua gari nimenunua milioni 10, ni milioni 10 na nilimtumia baba.
Amen. Amen, amen. Yes.
Ndio, lakini
Amen, amen, amen.
na
Samueli, maelezo yako yanatuvutia.
ujenzi ulikuwa unasuasua.
Sana.
Naam,
Maelezo yako yanatuvutia sana, yanatutia hamasa hapa studio. Na kwa sababu niko na wana wa nabii hapa, niko na wana wa nabii, mwingine anataka tu akupongeze, mwingine anataka tu akuulize swali.
ndio, ndio, ndio,
Emvumilia upate kusikia sauti zao.
ndio,
Na hapa naanza na mama yetu hapa, mzee wa kanisa, Mama Esther Shitindi. Zungumza na
Samueli. Halo?
ndio,
Samueli.
ndio, nakupata.
Ya sisi watoto wana wa nabii mahali hapa tulipokaa tunakupongeza na tena tunasema asante kwa kuyathamini mafuta ya baba yetu.
Ndio.
Amen.
Maana umekuwa
Amina, amina,
mwana wa faida unayekumbuka kutoa sadaka kwa baba, unakumbuka hata kutoa mafungu ya 10 nadhani. Mpaka ulipotoa sadaka inayoita baba.
amina, amina.
Walikwambia toa sadaka kubwa ukaitoa.
Ndio,
Na baba yetu anatuambia tutoe sadaka ile inayotoa sauti.
ndio,
Nadhani baba alikwambia hivyo na wewe ukatii.
ndio.
Tunakupongeza kwa kuwa mtoto mtiifu kwa baba, kusikiliza kile ambacho baba anakuagiza.
Aliniambia kitu hicho. Ndio.
Na nina imani kwamba uliamini kabisa kwamba kila anachokutamkia baba kitakuwa, ndio maana ulitoa sadaka ile ukiwa na imani.
Hello.
Amen.
Unajua nilijengwa na imani kwa sababu
Ndio.
Ndio.
yote shida zangu zote ambazo nimekuja nazo hapo zilianza kutatuliwa. Kwa hiyo hata sasa mimi natamani na naandaa safari ya kuja hapo nije niongee live studio, nije niongee live studio.
Yes. Amen. Tutakuhosti hapa.
Unajua kuna watu wanaamini vitu vingi vya tofauti, wanasingizia watumishi wa Mungu, lakini mimi ninachokiamini ni kwamba kuna injili ya kizamani
Ndio.
Ndio.
ambayo inamwamini Yesu asiyo hai, lakini injili iliyopo sasa hivi hapo kanisani kwa Baba ni Yesu aliyo hai, yule ambaye anahubiriwa.
Yes.
Kwa hiyo Yesu aliyo hai anafanya kila kitu ambacho utakiomba.
Amen.
Ndio, kwa hiyo nitakuja hapo kanisani na nitapewa kipindi, najua nitazungumza ili kwamba mwenye kuelewa ataelewa, yule ambaye hawezi kuelewa najua huwezi kumlazimisha.
Karibu sana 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 Samueli. Nina mwanadada hapa na yeye ni mkazi wa Dodoma, mzaliwa wa Dodoma huyu, mwanadada yeye unaweza ukaongea.
Ndio.
Samueli, wewe ni mtu wa Dodoma?
Mtu wa Dodoma najua Kigogo, na kama anaweza kuongea Kigogo naweza kuongea naye.
Hapa itabidi leo muongee Kigogo. Karibu. Wagogo wote itabidi wasikie kinachoendelea hapa.
Haya.
Hello Samuel.
Haya.
Samuel.
Mbukwenyi.
Mbu kwa kuko.
Mbukwenyi. Twanu.
Ulisemchi? Samuel.
Anekaya Mpwapwa.
Okay, aniko.
Anekaya Mpwapwa.
Okay, Chamwino Makangwa.
Akuya kaya hai.
Chamwino Makangwa.
Hai.
Makangwa Chamwino.
Ah, Chamwino.
Nilikuwa nataka nikupongeze kwa kuheshimu mafuta ya baba nabii wa Mungu Joshua Makondeko, na kwa kuheshimu huko imekufanya wewe umekuwa nguzo ya kiuchumi katika familia yako.
Ndio.
Na unasema kwamba nabii wa Mungu alikutamkia kwamba muda si mrefu utakwenda kununua gari, utakwenda kupata usafiri wako wewe mwenyewe. Na kwa imani kubwa ulioipokea na kuheshimu mafuta ya nabii wa Mungu, na umeweza kupata gari. Mimi nilikuwa nataka nijue kwamba unawaambia nini wagogo wenzako walioko Dodoma na wanaomtazama nabii muuaji. Una kitu gani cha kuwaambia? Mimi ningependa uambie kwa Kiruga lakini pia na kwa Kiswahili.
Labda tu nianze kwa Kiswahili maana hiyo ndio inaweza ikaeleweka zaidi, baadaye nitamalizia.
Amen, amen. Amekuonea tu, amekuonea Irene, lakini endelea Samuel, endelea.
Iko hivi.
Ndio.
Wote ambao labda wanasikiliza Eagle TV au wanatazama Eagle TV.
Yes.
Mtu akiamua kwenda kwa Baba Joshua Makondeko kwamba hajapotea njia, ujue ameenda sehemu sahihi kama mimi nilivyoenda sehemu sahihi, kwa sababu mimi sio mgeni wa makanisa. Hapo mjini nimeenda makanisa mengi sana, lakini sijawahi kutoa ushuhuda sehemu yoyote kwa sababu nilikuwa sijatendewa kitu ambacho nilikuwa nataka. Lakini kufika hapo nimeona kitu kikubwa, na nadhani kuna mambo makubwa ambayo yanakuja mbele yangu.
Amen.
Tu niwaambie kwamba ambao hawajafika hapo kanisani, karibu sana, na wengine ambao labda wako Dodoma huku wanaweza wakanitafuta. Mimi niko Mpwapwa, bahati nzuri wilayani mimi najulikana sana.
Amen, amen, amen.
Na naweza nikawaongoza na kuelekeza kwamba wakitoka Mpwapwa waende wapi, au kama wanaweza kwenda na mimi naweza nikawaleta, kwa sababu ni sehemu sahihi. Mbona kwa waganga kipindi hicho tulikuwa tunapelekana na watu, sasa nishindwe kupelekwa mtumishi wa Mungu?
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo mimi tu nawaambia kwamba wakati uliopo sasa hivi ni wakati wa kumwamini Mungu sana, tena Mungu aliyo hai aliyoko kanisani hapo kwa Joshua Makondeko.
Amen.
Kwa mimi nimeshakuwa mwenyeji, nasema karibu sana, nawakaribisha sana.
MC Shana, unaweza ukawa na la kuzungumza na Samueli kabla hajatoweka hewani tafadhali.
Samuel.
Ndio.
Habari za uzima?
Salama, habari?
Mimi mzima. Tunaenda kwa staili hii sasa, tusikilizane. Mimi nakupongeza kwanza.
Ndio.
Na cha pili, kuna mtu alikuwa na fikra kama za kwako.
Ndio.
Mara ya kwanza nakumbuka ulipofika nabii alivyokuwa anakutabiria, ulificha jina la mke wako.
Na yes, ni kweli.
Jina la ukweli la mke wako.
Ndio.
Na najua ile ilikuwa ni style ya kumbipu nabii, embu mafuta yapo atanipigia. Na nabii Mimi na kumbukumbu nzuri, si mafuta ya Sniper anafanya kazi.
Kweli, kumbe unakumbuka vizuri.
Na nabii akakushushia kitu kizito kwa kukueleza ukweli wa jina la mke wako. Hebu zungumza na mtazamaji mmoja wa Eagles Television ambaye na yeye anadhani kwamba The Sniper One kitu anachokitabiri alikwisha kuambiwa kabla. Yaani kile anachokuambia wewe ulimwambia kabla. Zungumza na mtazamaji wa Eagles Television kumthibitishia upako wa The Sniper One, kwa sababu wewe ulizungumza yasiyo ya kweli na yeye akakucorrect. Karibu.
Amina. Yaani kwa kuwa ujue ilikuwa vile kwa sababu gani? Ulimwengu ambao tunao, ulimwengu na mambo mengi ambao watu kama hao wapo, yani watumishi wa kimagumashi tunasema wapo, lakini sio baba.
Amen.
Kwa sababu mimi nilichungulia sana na kweli niliweka hicho kimtego kidogo, lakini baba kwa sababu ni mtumishi wa Mungu original ambaye yani ni mtu wa kuaminika, alisema kile kitu ambacho jina ambalo la mke wangu kabisa, ila mimi nilificha, niliandika lingine na yeye akanitamkia jina la mke wangu.
Amen.
Kwa hiyo mimi niwaambie wale ambao wanahisi baba ni mtu wa magumashi, sio hivyo.
Amen.
Baba ni mtumishi, baba ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Anatangaza injili iliyo hai.
Yes.
Kwa hiyo tu yani mimi nilijengwa imani haswa na kile kitu ambacho nilificha jina la mke wangu, lakini yeye alitaja jina original na sijawahi kumuongea, nilikuwa sijawahi kuongea naye.
Yes.
Alikuwa hanijui. Kwa mara ya kwanza tumeona naye ibadani, yani baada ya kupeleka, yani baada ya kwenda kuona naye ofisini sijaongea naye chochote zaidi ya kuniombea.
Amen, amen, amen.
Lakini baada ya kufika ibadani alisema vile vitu vyote ambavyo vimenyoka mpaka tarehe yangu ya kuzaliwa alitaja wadogo zangu, yani mambo mengi alisema ambayo ni kwanza alinijenga kiimani sana. Kwa hiyo tu watu ambao wanaangalia Eagle TV au wanasikiliza Eagle TV waamini kabisa baba ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na ambaye haamini aje kanisani ajionee na shida zake kama hatopona.
Amen.
Asante. Bado na swali.
Okay, sawa, sawa.
Samuel, swali langu la pili.
Ndio.
Swali langu la pili kwako.
Ndio.
Na najua umezungumza kwamba umepita kwenye madhabahu nyingi kwa ajili ya kuombewa. Na natumaini pia umezunguka kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji.
Ndio. Sana.
Nataka nijue kwa waganga wa kienyeji wakati umezunguka, gharama ulizotumia na kipi ulichoambulia. Compare hii ule muda uliotumia kwa waganga wa kienyeji na gharama, alafu njoo utuambie ulivyokuja kwa nabii ulichukua muda gani baada ya kutoa sadaka inayozungumza, sadaka ambayo ukikimbilia kwa nyuma haikimbiliki, ulipata matokeo gani?
Ndio.
Yaani kwa waganga ulizunguka, tuambie ulipata matokeo gani kwa muda gani, na ulipokuja kwa nabii ulichukua muda gani, ukiachilia mbali na gari, tuambie na kitu ulichokipata. Karibu.
Asante. Ujue kibiashara mimi nina umri wa mtu kwa sababu nimeanza biashara mwaka 97.
Na wewe hapo ni mtu.
Kwa hiyo ukichukua 97 mpaka 2023 unajua unapata miaka kama 20 na
Ya mtu mzima sasa.
Kama 20 na ambayo nyuma nilikuwa naamini mambo ya waganga, lakini pia nilikuwa labda mimi kiukweli nina kanisa ambayo ninasali makanisa yetu haya ya kizamani siwezi taja, lakini nilivyobadili, yani huo mwaka 2023 mwezi wa 11 nakumbuka ilikuwa tarehe 28 kama sikosei, nimekuja hapo.
Usitaje.
Yes.
Mpaka sasa hivi ni miezi kama 6 tuseme.
Ndio.
Ina mabadiliko makubwa kuliko miaka hiyo yote 20 ninayokuambia.
Yes.
Kwa hiyo miaka 20, 23. Samuel tulia kidogo. Miaka 23 ni miaka uliokuwa unahangaika kwa waganga wa kienyeji.
Ndio.
Na madhabahu zingine ambao haujachuma kitu chochote zaidi ya kuambulia kubaki vile vile ulivyokuwa.
Hatua ilikuwa ni ndogo kwa kweli.
Lakini miezi 6 ya kumuona the Sniper One Flash ya radi, historia yako sasa hivi imebadilika, unaitwa Mbarikiwa.
Ndio.
Historia yako imebadilika, unaitwa mwenye gari.
Ndio.
Na historia yako imebadilika kuingia kwenye listi ya wafanyabiashara wakubwa ndani ya miezi 6.
Kabisa kabisa.
Endelea kuinua kiwango cha imani, Sniper atakufikisha mbali.
Kabisa naamini hivyo hata mimi.
Amen. Samueli MC Shana amekubali kugonga mihuri. Sasa tukupe tu nafasi iwapo una neno ambalo hatujakuuliza au hujalizungumzia, lakini umeona ni vyema ulizungumze mahala hapa kwenye platform hii, kwa sababu ni Eagles Television na tuko hata kwenye mitandao ya kijamii. Watazamaji wanasikia sauti yako na wanaimarika katika imani. Zungumza nao, labda ukiwa na neno la mwisho ambalo unaweza ukawaambia siku ya leo.
Maneno ninayo mengi mtumishi.
Amen.
Lakini neno moja tu ambalo naweza nikawaambia kwamba Eagle TV ni sehemu sahihi ya kutatua shida zako ukiwa unaumwa, ukiwa una matatizo ya kiuchumi, ukiwa una matatizo ya kazi.
Sawa sawa.
Eagle TV, yani Eagle TV kwa mtumishi Joshua Makondeko ni sehemu sahihi ambayo inaweza ikatatua mambo yako yote kwa lisali moja na yakaisha, ukaendelea kuishi vizuri.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amina, amina.
Samueli, tunakupenda, tumefurahia mafanikio yako, bado tunatamani ufanikiwe zaidi kwa mafuta yanayotenda kazi juu ya nabii baba yetu Joshua Makondeko. Basi sisi tunaungana na wewe kusherekea yale mema yanayotokea maishani mwako, na tunatamani zaidi na zaidi kama jinsi ulivyosema watu wengine wapate kujua neema hii. Kwa hiyo endelea kuwa balozi mwaminifu wa Gathering of Eagles, lakini pia juu ya mafuta ya nabii wa Mungu Joshua Makondeko.
Niombe kitu kimoja mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Kwa niaba ya baba, najua mna mafuta yake na mkono wake umegusa nyie, kwa naamini maombi yenu ya dakika moja yanaweza kanifanya nikazidi kuinuliwa. Kwa hiyo nahitaji maombi ya dakika moja nikiwa mimi niko kwenye gari yangu na nyinyi mpo studio, ninaomba maombi.
Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, mwenye ukuu, mamlaka na hadhama, jina lako libarikiwe jioni ya leo uliyeifanya, na Mungu umefanya jioni hii Ukajua siku hii kabla ya kuwepo kwa misingi ya ulimwengu.
Yes. Yes.
Tunapaza sauti zetu kwa sababu Samueli Fundi akiwa Dodoma anasimulia habari za matendo makuu uliotenda kwake kwa mkono wa nabii wako Joshua Makondeko.
Yes.
Sisi ni nani tupinge habari hizi kubwa ambazo hazitokei sehemu yoyote?
Yes.
Ila Bwana umeamua nabii wako apate kufanya haya.
Yes.
Siku ya leo, kwa sababu kinywa cha Samueli kimefunguka hata kuzungumza haya, tunambariki.
Yes.
Achilia baraka kwa mkono wa nabii wako Joshua Makondeko, aendelee kubarikiwa, aendelee kupata mema.
Amen.
Bwana, tunatamani kusikia kwamba mema yamemtembelea zaidi na zaidi.
Amen.
Endelea kumpa mema ambayo hayajatokea kwenye ukoo wake, hayajatokea kwenye historia yao.
Amen. Amen.
Mungu mlinde na kumtunza.
Amen.
Ni kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amina, amina.
Amen. Mungu wa Nabii Joshua Makondeko akutende kwa mema na akulinde huko ulipo.
Amina, amina.
Uwe na wakati mzuri, asante sana na asante kwa kushiriki nasi. Yes. Mpenzi mtazamaji wa Eagles Television, tazama tulikuwa kwa simu na we bado unaweza ukatupigia kama utawahi, basi tutapokea simu yako hapa. Huyo ni Samueli Fundi, yeye akiwa Dodoma, na anazungumza mambo makubwa sana kwamba awali anakuja hapa, dada yake alikuwa anaumwa na ni miaka mingi dada yake alikuwa anasumbuliwa na mapepo. Usiku hawezi akalala, lakini pia hata mchana hawezi akaamua vizuri, hawezi akatenda vizuri. Mara baada ya kufika kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko, nabii akamponya dada yake, na nabii akamtabiria kwamba yeye sio mtu wa kawaida katika biashara zake, yeye ni mfanyabiashara mkubwa. Leo historia ya Samueli imebadilika. Hakuwahi kununua gari, alikuwa anafanya biashara, lakini alikuwa anafanya mark time hapo hapo. Siku ya leo Nabii Samueli anasimulia mambo makubwa ambayo Mungu wa Nabii Joshua Makondeko amekwisha kumtendea, na sisi tunafurahia mambo hayo. Labda tu sasa ni waniruhusu, watazamaji mniruhusu nisome message hii iliyotoka kwa Samueli kabla ya simu yake. Anasema, "Shalom baba." Ni message ya Samueli naisoma. Anasema, "Shalom baba, mikono yako ni mikono misafi, mikono yako ina nguvu, nabii wangu. Wewe umenitoa mbali, wewe sio mtu wa kawaida. Nashukuru sana, nimepata gari. Baba, uliniambia muda sio mrefu nitapata gari, na nami pia leo nashuhudia. Nimetetemeka, nimeshindwa kukuandikia message. Nimeshindwa kukuandikia message tangu jana. Sasa nimeweza. Nimenunua gari, na gari niliyoinunua ni Toyota Probox. Kutokana na kwamba mimi nakaa kijijini, nimechagua kununua gari hii inayomudu mazingira yangu. Baba, niko njiani nakuja kushukuru. Hakika wewe ni nabii, nasi mimi na watu wangu tutazidi kunyenyekea kwako. Uishi milele baba." Huyu ni Samueli Fundi, alikuwa anaandika message kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Sasa ni vyema nafikiri na sisi tushuhudie hiyo gari ambayo ameinunua.
Yes.
Kwa sababu pengine ametuma picha hapa studio, mtuwezeshe tupate documentary angalau fupi ya Samuel. Matendo makuu, ishara na maajabu yanazidi kusikika na kuonekana kutoka kila kona ya nchi. Huyu ni Samueli Fundi, mkazi wa Dodoma Vijijini. Siku chache tu mara baada ya kuja kumuona nabii wa Mungu Joshua Makondeko, the Sniper One, maisha yake yamebadilika kabisa. Biashara yake ya nafaka imekuwa kwa kasi ya ajabu. Na leo Samueli anamwandikia nabii ujumbe wa shukrani akisema, na nukuu, "Baba yangu, baba yangu, mikono yako ina nguvu na kinywa chako ni sheria. Leo nimenunua gari kama jinsi ulivyonitamkia. Baba, kutokana na mazingira yangu nimenunua gari aina ya Toyota Probox Success, maana mimi ninaishi vijijini. Kweli wewe ni nabii wa Mungu, umenitenga na umaskini na umenipa kumiliki. Baba, nakuja kutoa shukrani zangu madhabahuni."
Mimi ni Samueli kutoka Dodoma. Ninaangalia Eagles TV. Hatuamini katika kushindwa.
Hatuamini katika kushindwa, sema fire.
Fire.
Umefika, umehudumiwa vizuri.
Baba, tumehudumiwa vizuri.
Kwanza nimekuona kwenye TV, dadangu akawa ameugua, nikashawishika kumchukua kuja naye hapa. Toka tumefika amehudumiwa vizuri. Lakini pia alikuwa halali kabisa usiku. Lakini toka tumekuja analala, na jana kwa sababu mimi siwezi kulala naye, analala kwake. Lakini jana nikaenda kwa dada yangu Kivule, na ndio maana tumechelewa kuingia ibadani.
Okay.
Nikamkabidhi kwamba dada yako ikifika saa 10 usiku anaongea peke yake. Ninakuomba kesho unipe majibu ili ninavyoenda ibadani niwe na usHUHUDA. Asubuhi nikamuuliza, mmelala pamoja? Akasema hapana, amelala vizuri na ameamka salama kabisa.
Hajaongea tena.
Kabisa.
Yule mzimu anayekuja nimemuua katika jina la Yesu. Walioinua mikono juu na achia pesa, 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 pesa.
Napokea, napokea, napokea.
Piga kelele, sema flash.
Flash
Sema fire.
Fire.
Amekuwa halali kwa muda gani?
Ni muda mrefu, sasa hivi ni mwezi, kwa sababu mimi nakaa naye mbali. Sasa siku nimeenda kwao, mimi ni mfanyabiashara, nimeenda kupakia mazao nyumbani kwao. Nikamkuta ana hali mbaya. Nikasema dada kuna nini? Akaanza kunielezea hadithi yake, anaumwa, lakini kwa kweli mimi sina taarifa. Ndio nikaamua kumbeba kuja naye huku.
Ukaamua kumbeba kuja naye huku.
Ndio baba.
Na amepona sasa.
Na amepona kabisa.
Tunakuruhusu tukiingia matatizo yako, tukuruhusu kuondoka naye.
Amen.
Naitwa Nabii Mjanja, nimepakwa mafuta kijanja.
Yes, yes, yes.
Waligusa kijanja na gusa kijanja.
Aha.
Walibonyeza kijanja na bonyeza kijanja.
Yeah, man.
Walichimba shimo kijanja na fukua kijanja.
Oh.
Na waingiza kijanja na kutoa kijanja.
Yeah.
Hey!
Hey!
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
You are talking.
Rudi kwenye kitu kaya. Kwa hiyo Mungu amekubariki.
Mungu ametubariki.
Unabii wote niliokutabiria ni sahihi.
Baba, kuna kitu mimi, yani unajua tunavyoendelea kuangalia TV na makanisa yanavyokuwa mengi, tunakuwa tunafika mahali muda mwingine kuna vitu hatuamini. Sasa juzi wakati nimekuja kwanza toka nyumbani unavyowatabiria watu, nasema kwamba huyu anawajuaje? Sasa wakati nimekuja hapa, lakini cha ajabu sasa, mke wangu nilimwandika Gift kwa kutega tu, baba mke wangu mimi haitwi hili jina. Dakika ya mwisho ulimtaja jina halisi.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Kabla hujafika hapa nilishakuona. Kwa hiyo yote niliyokutabiria ni sahihi.
Sahihi yako.
Uliniambia chochote?
Hapana, hapana.
Naweza nikaanza tena saa hizi. Sema
Prophesy.
Kwa hiyo ulikuwa unasema huyu anajuaje?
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 Nikaweka kajaribu pale kwa sababu nijaribu jina ambalo sio. Ukanitajia jina halisi ambalo anaitwa mke wangu.
Jina halisi la mke wako.
Kabisa kabisa.
Bwana Mungu ameniita mimi, unajua. Na nataka niwatabirie maisha yenu.
Prophesy.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba hapa wananielewa.
Yes, sniper.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Nasikia sauti ya mwanamke ikiongea. Thank you Jesus. Na inasema kwamba huyu atakuja kuwa sababu ya furaha kwa ndugu zake.
Amina baba.
Hiyo ni sauti nasikia inajirudia. Inasema huyu atakuja kuwa furaha kwa ndugu zake. Huyu atakuja kuwa furaha kwa ndugu zake.
Amina baba.
Alafu naona 10 imeandikwa kwenye kipaji cha uso. Alafu Mungu ananiambia hii 10 iko mara 42. Haya maneno yalitamkwa mwezi wa 10 kama mwezi tuliotoka miaka 42 iliyopita.
Amina baba.
Sema amina kubwa nisikie.
Amina baba.
Hivi naweza nikaongea na watu?
Amina baba.
Namuuliza Mungu nini manake? Mungu ananiambia Violet, Violet, Violet mamako alitamka haya maneno akiwa hospitalini mwezi wa 10.
mama yangu, mama
Umezaliwa mwezi gani?
Wa 10, wa 10.
Naweza nikaongea na wewe. Naweza nikatabiri kidogo au niachane haya mambo?
Yes sir.
Naweza nikaongea na watu. Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Na Mungu ananiambia mwanamke huyu akiwa hospitalini miaka 42 iliyopita mwezi wa 10, yani 10 10 nimeonyeshwa 42. Alisema huyu nimemzaa atakuja kuwa furaha kwa ajili ya ndugu zake.
Amina.
Na Mungu ameniambia Ameheshimu sauti ya mama yako.
Amina baba.
Na amekugeuza kuwa majibu kwa ndugu zako.
Amina, amina baba.
Amekugeuza kuwa majibu kwenye uzao wenu.
Amina baba.
Sijui kama mko tayari niweze kufyatua kama navyosikia.
Amen.
Naweza nikaongea na watu ndani ya nyumba.
Professor.
Ananiambia amekugeuza. Ndani yako kuna ukuu.
Amina.
Ndani yako kuna utajiri.
Napokea, napokea baba.
Hii ni hazina ambayo mama aliiona.
Napokea baba.
Nabii mwingine wa maisha yako ni mama yako.
Amina baba.
Kipi ambacho unatamka kuhusiana na watoto wako? Huyu mwanamke Violet alitamka miaka tarehe 5 mwezi wa 10.
Amina.
Hey, Professor. Hey.
Hivi naweza nikatabiri?
Yes sir.
Can I talk to some people in the house?
Yes sir.
Naona watu hawataki nitabiri, naweza nikatabiri kama navyoiona.
Professor.
Maana baba ananiambia haya ndio maneno nimwambiayo Koreshi mtumishi wangu, yeye ambaye moyo wangu umempenda. Koreshi, Koreshi, Koreshi mtumishi wangu, nitakuinua. Kisha hiyo ni Isaya 45. Ninapotamka pale Koreshi, naona malaika anafunika jina Koreshi, anaweka jina Nabii Samueli. Unaitwa nani?
Amina, Samueli.
Unaitwa Samueli. Sema amina kubwa nisikie.
Amina baba.
Baba ananiambia anakwenda kukuinua kwa viwango visivyokuwa vya kawaida.
Amina baba.
Maana wewe ni furaha katika familia.
Amina.
Wewe ni majibu katika familia.
Amina, amina baba.
Ndani ya watoto wote wa kwenye familia, Baba ameleta matokeo kupitia wewe.
Amina, amina.
Maana Mungu ananiambia utakuwa majibu kwa Nelson.
Amina.
Nelson ni nani?
Mdogo wangu, mdogo
Utakuwa majibu kwa
Hey, Professor.
Hivi naweza nikaongea na watu? Naweza nikaongea na watu?
Yes sir.
Naweza nikaongea na watu?
Professor.
Baba anakukumbuka.
Amina baba.
Baba analeta majibu.
Amina baba.
Baba analeta furaha. Na Mungu ameniambia kuanzia leo. Oh, zikarapakata. Rita. Umewahi kufika Dubai?
Hapana.
Umewahi kuwaza kwenda Dubai?
Nawaza sana.
Juzi unawaza?
Kila siku. Ndio.
Unawaza kwenda Dubai?
Ndio, ndio.
Maana nimekuona huko Dubai.
Ndio.
Na nilipokuona huko Dubai, nimeona unatembelea shamba iliyochanua.
Amina baba.
Nimekuona unatembelea mazao yaliyochanua.
Amina baba.
Nimekuona umezungukwa na Waarabu na Wazungu.
Amina baba.
Na nimekuona kuna timu ya watu watano umetoka nao Tanzania ambao ni wafanyabiashara wa kimataifa.
Amina baba. Amina baba.
Naweza nikatabiri, naitwa the Sniper One.
Professor.
Watu wote walioshangilia wapokee neema katika jina la Yesu.
Napokea.
Pokea neema katika jina la Yesu.
Napokea. Professor.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Lakini ulipozaliwa madhabahu za kwenu zilikuchukua zikakuficha. Mungu ananiambia nikutoe walikokuficha.
Amina baba.
Nisikilize.
Nisaidie baba.
Siku moja Mungu akamwambia Elia, akamwambia chukua mafuta na utakapofika utawakuta watu watatu. Wawili utawageuza kuwa wafalme, mmoja utamgeuza kuwa nabii badala yako. Huyo ndio nabii Elisha. Wote utawamiminia mafuta. Lakini nabii Elia alipofika hakumkuta jamaa anaitwa Yehu. Piga kelele, sema Yehu.
Yehu.
Maana Yehu aliposikia mizimu ya kwao iliposikia kwamba Yehu anaenda kugeuzwa kuwa mfalme, walimchukua wakamficha kwenye chumba cha ndani.
Oh, yes. Yes sir.
Nimeona umefichwa kwenye chumba chenye giza. Umefichwa kwenye chumba chenye giza ili familia yako isiweze kuinuka. Chumba chenye giza.
Nisaidie baba.
Chumba chenye giza.
Nisaidie baba.
Ili familia yako iweze kuteseka. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Saa zingine unapoangalia mateso wanaopitia ndugu zako, moyo wako unapasuka.
Ni kweli baba.
Unasema siku Mungu akinibariki mimi nitaisaidia familia yangu.
Ni kweli baba.
Unasema siku Mungu akinibariki mimi nitasaidia familia yangu.
Ni kweli baba.
Nitaisaidia familia yangu. Siku Mungu akinibariki. Mungu hawainui wote katika familia.
Amina baba.
Anamuinua mtu mmoja kwa ajili ya watu wengine. Ni ombi langu ukawe huyo mtu katika familia yako.
Amina baba.
Ukasababishe matokeo chanya katika familia yako.
Amina baba, amina baba.
Unasema mimi na unaipenda familia yako kwa sababu mama aliona toka mwanzo na Mungu ameiweka.
Sana. Amina baba.
Tatizo umewekwa kwenye chumba cha ndani.
Ndio. Nisaidie baba.
Jana nilikwambia ndani yako kuna utajiri.
Napokea baba.
Ninaposoma kuna utajiri wa mabilioni za pesa.
Amina baba.
Lakini huyu mwenye bilioni amefichwa kwenye chumba cha ndani. Baba ananiambia nisafiri na wewe nikutoe kwenye chumba alikokuficha.
Amina baba, amina baba.
Naona chumba kidogo chenye giza. Chumba kidogo chenye giza. Na hata uelewi, yaani umekaa humu ndani kama msukule. Unatamani kutoka lakini utatoka. Biblia inasema kwamba maana wanawake wana utungu na wamefika wakati wa kuzaa, lakini ile nguvu ya kusukuma akupo. Baba akupe nguvu ya kusukuma baraka zako.
Amina baba, amina baba.
Hivi naweza nikaongea na watoto wa baba ndani ya nyumba?
Yes sir.
Naweza nikaongea na watoto wa baba ndani ya nyumba?
Amen.
Maana nisikilize, wewe kwenye familia yako, kwenye nyumba ya babako na mamako, matokeo makubwa yanaenda kutokea kupitia wewe.
Amina baba, napokea, napokea baba.
Usiogope. Usiogope.
Napokea.
Usiogope. Unalima?
Ndio.
Wewe ni mkulima?
Ni mfanyabiashara wa mazao.
Wewe ni mfanyabiashara Wa mazao.
Ndio.
Safi. Sema amina kubwa nisikie.
Amina baba.
Wewe ni mfanyabiashara wa mazao.
Ndio, ndio.
Unafanya tunaita kwa Kiingereza crocs, ndio eh?
Ndio, ndio.
Unafanya biashara ya mazao.
Ndio.
Oh.
Ah. Professor.
He is a billionaire.
Ah.
I'm talking to a billionaire.
Napokea, napokea.
Watu waliosema amina wawe mabilionaires.
Amen.
Historia yako inakwenda kubadilika.
Amina baba, amina baba.
Historia yako inakwenda kubadilika.
Amina baba.
Na nyota hii ninayoiona juu yako, na naiona hii nyota juu yako, na katika kipaji cha uso wako, Baba ananiambia nisambaze hii nyota kwa watoto nawaona. Namuona Eric kwenye kipaji cha uso wako. Eric ni nani?
Ni mwanangu mkubwa.
Mwanao mkubwa.
Ndio.
Kuna watu hawataki hata kunielewa.
Ah.
Ay. Namuona Emmanuel kwenye kipaji cha uso wako.
Mwanangu wa pili.
Namuona Jacqueline.
Mwanangu Mwanangu.
Namuona Jaden. Namuona Elus. Ah, watu wananiroga.
Ah! Your name Joshua Makondeko, the sniper wa wewe ni roho, sio mtu wa kawaida. Professor.
Watoto wote hawa watarithi utajiri kutoka kwako.
Amina baba.
Baba yako alikuwa maskini, mamako alikuwa maskini, ndugu zako ni maskini.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kuanzia wewe utajiri unatokea kwa kuwa nakutoa kwenye chumba cha Utaweza kuniruhusu nikutoe kwenye chumba cha ndani?
Amina baba, amina baba, amina baba.
Hivi watu wameanza kuniroga. Hakuna uchawi utakaofanya kazi juu yako. Sometimes unasikia miguu yako ni mizito.
Ni kweli.
Na unasikia mguu unavuta hasa kwenye maeneo ya unyayo.
Ni kweli, ni kweli baba. Ni kweli baba.
Umeelewa vizuri, eh? Kwa sababu uko kwenye chumba cha ndani.
Nisaidie baba.
Na saa zingine ikifika unaenda kushika pesa, ni mwili unakuwa ni kama akili inataka kuchanganyika.
Ni kweli, ni kweli.
Baba, naongea uongo kweli?
Ni kweli, ni kweli baba.
Chumba cha ndani.
Ni kweli baba.
Baba ameniambia nimchomoe mtu kwenye chumba cha ndani.
Amina baba.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa. Naongea na mtu mmoja hapa.
Amina.
Nimekuja kama nabii wa mafanikio. Nimekuja kama nabii wa utajiri. Nimekuja kama nabii wa kukomboa. Nimekuja kama nabii wa kuvunja madhabahu. Sema fire.
Fire.
Look at me. Nimekutajia jina lako.
Ndio.
Nani?
Samueli.
Samueli.
Ndio.
Kwenu mko watoto wangapi?
Tuko watano.
Watano.
Ndio.
Gonga hapa. Labda wewe na mimi tunafahamiana.
Hata kidogo. Hata kidogo.
Hii ya watano nataka tu nikushangaze.
Ndio.
Gonga. 1, 2, 3, 4, 5. Ah?
Ndio.
Wewe utanipenda, nimeachana na wewe. Sema nakusikia.
Nisaidie baba.
Hivi naweza nikaongea na watu?
Professor.
Naweza nikawatabiria watu ndani ya nyumba?
Amen.
Hivi naweza nikaongea na watu?
Yes sir.
Sema mimi nakusikia. Kwa nini nimekuambia ugonge mkono wangu?
Ndio.
Mtoto mmoja nimeshamtamka.
Ndio.
Ndugu yako.
Ndio.
Anaitwa nani?
Nelson.
Ah?
Nelson.
Nelson.
Ndio.
Nimemwona unalia kwa ajili ya mdogo wako. Na maana wewe namuona mtu wa kwanza, alafu nakuona wewe.
Ndio.
Alafu namuona wa kiume.
Ndio.
Alafu namuona wa kike.
Ni dadangu na yeye.
Huyu wa kike analia sana, anaitwa Skola. Skola.
Yuko Dar es Salaam hapa hapa.
Skola.
Ndio.
Anaitwa nani?
Skola.
Skola.
Ndio.
Nimeona analia na wewe unalia.
Ni kweli, ni kweli.
Analia na wewe unalia.
Ni kweli baba.
Baba ananiambia ninapokutoa kwenye chumba cha ndani tunakomesha roho ya kilio kwake.
Amina, amina baba, amina baba.
Hivi naweza nikaongea na watoto wa baba ndani ya nyumba?
Amen.
Naweza nikawatabiria watoto wa baba ndani ya nyumba?
Amen.
Naweza nikawatabiria watoto wa baba ndani ya nyumba?
Amen.
Aliyeruka juu apokee katika jina la Yesu.
Napokea.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes.
Look at me. Look at me. Wewe ni tajiri.
Amina baba. Amina baba.
Ndani yako kuna madhabahu.
Amina baba.
Na huyu Samuel nabii akamwambia Sauli, akamwambia, tazama mema yote ya nyumba ya Israel ameandaliwa nani? Ni wewe ndio umeandaliwa, utapanda na mimi kula chakula gorofani.
Amina baba.
Tukitoka hapo roho anakuja juu yako.
Amina baba.
Kuna mtu mmoja atakunielewa.
Amina.
Oh yes.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Chakula utakachokula na mimi ni maelekezo nitakayokupa. Roho wa Mungu anakuja juu yako.
Amina baba. Amina baba.
Roho ya utajiri unakuja juu yako.
Amina baba.
Roho ya mafanikio inakuja juu yako.
Amina baba. Amina baba.
Hivi naweza nikaongea na watu ndani ya nyumba? Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Zawadi, zawadi, zawadi. Zawadi, Zawadi nani?
Mke wangu, mke wangu. Mke wangu.
Ni mke wako.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Nimemwona anatembea na wewe anakukumbatia na anafurahi anacheka. Na nimemwona toka umesimama pale. Mungu ananiambia muulize Zawadi, Zawadi, Zawadi. Ni mke wako?
Ni mke wangu ndio.
Nikadhani mchepuko amesikia umetabiriwa amekuja kukumbatia akome.
Hapana, hapana,
Sema mimi nilikuwa nataka nimuondoe kwa. Na nini cha kuambia watazamaji kuhusiana na nabii muuaji?
Kuhusiana na nabii muuaji,
Ya kwamba wakifika hapa watapokea nini?
Yaani wakifika hapa watapokea mahitaji yao, kwa sababu mimi nimeshazunguka makanisa mengi siwezi kuyataja, lakini hapa nimefika. Ni umbali tu utanitofautisha na wewe baba.
Ndio, ni umbali tu.
Ni umbali tu.
Na jana ulivyoingia ofisini uliambia baba nimekupenda, ni umbali tu, lakini nipo pamoja na wewe.
Ni umbali tu, kwa sababu ulichonitamkia ndicho ninachokionaga mimi kwenye nafsi yangu.
Yote niliyokutabiria ndicho ninachokionaga.
Yote, yote, yote baba.
Yote ndicho ninachokionaga.
Ndio baba.
Babu, tumpate wapi tena mtu
kama huyu
ambaye Mungu anakaa ndani yake? Sema fire mara tatu.
Fire! Fire! Fire!
Unajua sasa ukimponya mtu anakuwa matatizo, wanasema huyu hivi Mungu anaponya hivi kweli?
Yes.
Hamwamini kama Mungu anaponya.
Yes.
Na wengi pia mnakuja kwa nabii, hamwamini kama mnakuja kwa nabii.
Yes.
Mwanangu, mmekuja kwa mwanaume.
Amen. Amen.
Kwa umebarikiwa.
Nimebarikiwa sana baba.
Wewe kuanzia leo ni mwanangu.
Amina baba.
Kuanzia leo wewe ni nini?
Ni mwanangu.
Ni mwanangu, you are my son.
Okay.
Huyu ni mwanangu.
Amen.
Asante baba.
Ambaye yuko Dodoma.
Amen.
Na ninawana kila sehemu.
Yes.
Mwakani tunaanza kufanya ziara ya kwenda kufungua matawi.
Oh yes.
Wewe ni mtu wa maana katika dunia. Hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Ambaye Mungu anakaa ndani yake. Ambaye Mungu anakaa ndani yake. Tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu? Ambaye Mungu anakaa ndani yake. Ambaye Mungu anakaa ndani yake.
Huyo Mungu anayekaa ndani yangu nimemwamishia ndani yako katika jina la Yesu.
Amen.
Hivi hawa watu wanashangilia, watu wanaroka. Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Mwanangu Samueli, Mungu akutende kwa mema.
Amina baba.
I love you. Nakupenda.
Amina.
Asante. Karibu. Na hapa ni nyumbani. Muda wote ukiwa da, hapa ndio nyumbani. Mimi ni baba yenu nawajibika kwenu, sawa eh? Kwa masaa 24. Huyu nani? Mjita. Masaa 24. Mnipigie simu, nipo kwa ajili yenu. Sawa mwana? Mimi nipo tu kwa ajili yenu. Baba ananiambia matulizo ya moyo ameachilia kwako. Na kile ambacho kimekusababisha ulie na kulia na kulia imeondolewa kwako.
Yes.
Kilicholeta kilio kwako kitageuka kuwa kicheko. Na baba ameniambia nikufunike kwa wingu la moto.
Amen.
Nenda kaniletee naivera yangu madhabahuni, na talitha kumi, naivera, leta haraka. Napomfunika hivi, baba ananiambia nitakapofunua, nimefunua aibu juu yake.
Amen.
Nimefunua magonjwa juu yake.
Amen.
Nimefunua mateso juu yake.
Amen.
Sijajua kama naongea na watu hapo wananielewa au naongea mwenyewe.
Yes, sniper.
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Kuna vitu vimekushangaza. Hata afya yako haujui ni nini kinachotokea. Na kilichoko juu yako kimepandikizwa pia kwa watoto wako.
Amen.
Baba anaweza akanihudumia sasa na ananifunua macho katika ulimwengu wa kiroho, ananiingiza katikati ya watoto wako. Ananiambia napokufunika nitakuwa nimemfunika Anna, napokufunika nitakuwa nimefunika Naomi, napokufunika nitakuwa nimefunika Violet.
Oh, yeah.
Si kama kuna watu wananielewa. Unaweza ukamjua Anna ni nani?
Amen.
Anna ni nani?
Mwanangu.
Violet ni nani?
Mwanangu.
Mwingine nimemtamka nani? Naomi. Una watoto wangapi?
Watoto wanne.
Wanne.
Eh.
Ah?
Ndio.
Violet, Anna, Naomi. Nimewatamka hao, si ndio?
Ndio.
Mwingine ni nani huyo? Ketra. Yes, sijamuona. Ninapofunua wote nawafunua.
Ungesema amina kubwa nisikie kwa haraka katika jina la Yesu. Ungesema amina kubwa nisikie kwa haraka katika jina la Yesu. Namfunika na naivera yangu ninayolalia kila siku.
Oh, yes.
Na kama Mungu anavyojibu maombi mikononi mwangu, Baba anakwenda kumjibu mwanamke huyu katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Na sasa ninapofunua, natamka familia yake imefunuliwa.
Yes. Amen.
Watu wanaroga, natamka ndoa yake imefunuliwa.
Amen.
Mwanamke aliyemchukua mume wako, ataugua ghafla mpaka mwanamke wako mwanaume wako akimbie.
Yes. Amen.
Nasema aliyemchukua mume wako, anamwacha kwa shari katika jina la Yesu.
Yes, sir. Amen.
Wote waliochukuliwa wanaume, naleta ugomvi.
Yes. Yes.
Yule mchepuko ampige na chupa aje
Amen.
Nimefunua huyu mwanamke katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes. Amen.
Na imekuwa kwa Utatu Mtakatifu katika jina la Yesu.
Amen.
Watu walioshangilia wapokee hiyo neema katika jina la Yesu.
Mpenzi mtazamaji wa Eagles Television, yawezekana ushuhuda unaofuata ni wa kwako wewe. Basi chukua hatua leo ili jambo jema jipya na lenye nguvu lije kwako kwa haraka kwa mkono wa nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Njoo umuone nabii, njoo umuone the Sniper One. Atakuponya magonjwa yako yote, atakutenga na laana na mikosi, atabomoa madhabahu zote zinazokufuatilia. Nabii anawahudumia watu kila siku ya Alhamisi na Ijumaa kuanzia saa 2 asubuhi hata kuendelea, na siku ya Jumamosi ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Jumapili ni ibada kuu iliyojaa uponyaji, ishara na miujiza kwa watu wote. Njoo umuone nabii, ni Ubungo Riverside, Dar es Salaam. Pia unaweza ukawasiliana moja kwa moja na ofisi ya nabii wa Mungu Joshua Makondeko ukipiga simu 0672 20 30 88 na namba nyingine ni 0753 58 86 26. Nabii wa Mungu Joshua Makondeko ni shabiki namba 1 wa hatima yako. Na mpenzi mtazamaji wa Eagles Television, ni matendo makuu ya Mungu ambayo yanatokea hapa kila kutapo leo, hapa Gathering of Eagles kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko.
Yes.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni moja kwa moja wewe kufika hapa siku ya kesho, ambapo nabii atakuwa anaonana na mtu mmoja mmoja.
Yes.
Usiache kuja kumuona nabii. Na sisi hapa unajua hatuna la ziada, tunajiandaa kukuaga ili tupishe vipindi vingine vipate kuendelea.